Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hiki ni kipindi kingine tena cha Uzima Tele kinacholetwa kwako nami Pastor Goodluck Nyerembe wa Manifest. Tukipatikana pia katika YouTube, Facebook, Instagram na andika jina Pastor Goodluck Nyerembe, utakuwa umetupata. Kama kawaida yetu, tutakuwa na maombi kwa ajili ya uponyaji na kufunguliwa dhidi ya maonevu ya adui. Tukijua kwamba adui siku zote ni kuonea, adui siku zote ni kuharibu, ni kuua. Lakini Yesu alikuja ili tupate uzima kisha tuwe nao tele. Lakini kabla ya maombi tutakuwa na neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Neno la Mungu linatufungua. Neno la Mungu linatuweka huru. Kwa hiyo tutakuwa na muda mfupi wa kusikia neno na muda mfupi wa maombi. Na kabla ya kuanza kipindi chetu, hebu tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako. Na kushukuru kwa ajili ya upendo wako wa ajabu. Siku ya leo tena Baba, itakuwa ni siku njema utakaowaleta watu wako katika kweli yako. Kweli yako itaweka huru. Wako walio shimoni wataondolewa katika shimo la uharibifu. Wako walio katika uharibifu, wako walio katika giza, utawaletea nuru yako iliyo katika neno lako. Ninakushukuru e Mungu. Wale wanaoumwa, walio na matatizo mbalimbali, Baba utakwenda kuwafungua na kuwaweka huru kabisa. Ninakushukuru Mungu wangu, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosema, siku ya leo tutaendelea na somo letu la sadaka ya ukombozi. Katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 36, Biblia inasema, basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Yohana 8 mstari wa 36, Biblia inasema, basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Mwana akikuweka huru, Kristo akikuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Maanake ni uhuru toshelevu, ni uhuru usio na mipaka, ni uhuru usio na migandamizo tena, ni uhuru, Biblia inasema uhuru kweli kweli. Na Wagalatia 3 mstari wa 13 hadi wa 14 anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Sikiliza vizuri. Anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Laana ya Torati. Kama nilivyosema katika kipindi kilichopita, Torati, Biblia inasema laana ya Torati. Maanake ni kwamba katika Torati walioishi chini ya Torati waliishi chini ya laana. Kwa hiyo Kristo anapokuja anatukomboa kutoka katika laana ya Torati. Na hivyo ni makini sana, ni kuwa makini sana, maana ni rahisi ukajikuta umerudi katika laana ya Torati. Ni kuwa makini sana kiasi kwamba utofautishe kati ya Agano Jipya na Agano la Kale. Biblia inasema, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Mstari wa 14, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa hiyo kuna jambo moja lilifanyika, na hili jambo ni kutuokoa, kutukomboa kutoka katika laana ya Torati. Na laana ya Torati kulingana na Biblia isingeturuhusu kupokea ahadi ya Ibrahim.
Biblia inasema tumekombolewa kutoka katika laana ya Torati ili tupate ahadi au baraka ya Ibrahim. Kwa hiyo kama hujakombolewa kutoka katika laana ya Torati, huwezi ukapata baraka ya Ibrahim. Baraka ya Ibrahimu ni kwa wale waliokombolewa kutoka katika laana ya Torati. Na hawa ni watu waliozaliwa mara ya pili. Unapozaliwa mara ya pili, umekombolewa, umeondolewa kutoka katika laana, katika vifungo. Na ndio maana nikasema hapo kabla, huhitaji kutoa tena sadaka ya ukombozi. Maana kuna watu akitaka uponyaji anataka atoe sadaka kwa ajili ya uponyaji wake, au ameambiwa kutoa sadaka kwa ajili ya uponyaji wake. Uponyaji tunaupata bure. Ukombozi ni bure. Kufunguliwa ni bure. Maana Kristo amelipa yote. Kristo amelipa yote yaliyodaiwa. Deni yote ya dhambi Yesu Kristo amelipa. Kristo ametukomboa kutoka katika laana ya Torati kwa yeye kuangikwa juu ya mti. Hebu tuendelee kuangalia kile ambacho Biblia inasema mahali hapa. Katika Galatia 4 mstari wa 4 hadi wa 7, Biblia inasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria. Kumbuka anaposema chini ya sheria, anaongea waliokuwa chini ya Torati, waliokuwa chini ya laana. Kwa hiyo Kristo anatukomboa chini ya sheria, chini ya laana. Mstari wa 5 huu nitarudia tena. Kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, sikiliza vizuri, alitukomboa ili tupate kuwa na hali ya kuwa wana. Mwana ni huru. Tusingekombolewa, tusingekuwa na haki ya kuwa wana. Maana huwezi kuwa mwana mtumwa. Ikiwa umezaliwa mara ya pili, wewe umekombolewa. Na kama umekombolewa, umepokea hali ya kuwa mwana. Na mstari wa 6 anasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali umwana. Na kama umwana, basi umrithi kwa Mungu. Sikiliza vizuri. Kama wewe ni mwana, wewe ni mrithi, na ni mrithi kwa Mungu. Naomba uelewe vizuri hapa. Anaposema baraka ya Ibrahim, yako mambo mawili makubwa ndani ya baraka ya Ibrahim. Jambo la kwanza, unaposema baraka ya Ibrahim ni sawa, ni ukombozi dhidi ya kazi zote za shetani, dhidi ya magonjwa, dhidi ya uonevu wa kila namna, udhaifu wa kila namna, dhidi ya uharibifu wowote ule ambao shetani anauleta kwa mwanadamu. Hii ndiyo baraka kubwa ya Ibrahim: uponyaji, kufunguliwa na uonevu wa aina yoyote ile wa shetani. Lakini jambo la pili kuhusu baraka ya Ibrahim ni kutuleta katika uhusiano wetu mkamilifu na Baba wa mbinguni. Baba anakuwa baba. Hawi tu ni Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuumba, lakini sasa tuna mahusiano na Baba wa mbinguni. Baraka ya Ibrahimu inatuleta katika ushirika na Mungu. Pale ambapo tulikuwa hatuwezi kuwa na ushirika na Mungu, sasa baraka ya Ibrahimu imetuleta kuwa na ushirika na Mungu, na hii ni kwa njia ya kifo cha Kristo. Na hii ndio kazi ya ukombozi. Ukombozi ni kutuleta katika ushirika wa kweli na Mungu. Mungu anakuwa baba yako, na Mungu anapokuwa baba yako, wewe ni mtu imara, ni mtu mwenye nguvu, ni mtu mwenye ushindi.
Ni mtu mwenye uthubutu katika maisha haya. Ushirika wako na Mungu, kitendo cha wewe kujenga ushirika wa karibu na Mungu, na Mungu kuwa baba yako, Mungu hakushtaki tena, Mungu hakuhukumu, Mungu hakutupi, lakini Mungu ni baba yako. Mungu ni baba yako. Una ushirika na Mungu, wewe ni mtu mwenye nguvu, ni mtu uliye na uthubutu, ni mtu uliye na nguvu ya kusonga mbele, ni mtu ambao huwezi ukakata tamaa, ni mtu uliyejaa ushindi, ni mtu ambaye imani iko ndani yako, imani ya ushindi, imani ya nguvu, imani ya kuthubutu, imani ya kusonga mbele. Nataka nikwambie ndugu yangu, ni wakati wako kutazama juu na kuona neema kubwa iliyo ndani ya Kristo, neema ambayo inatuleta katika uhusiano wetu na Mungu, ya kwamba sasa sisi na Mungu tuna ushirika. Ni familia ya Mungu, ni familia ya Yehova. Wewe ni familia sasa ya Yehova. Wewe uko pamoja na Mungu. Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Wewe ni mshindi katika Mungu. Nataka nikwambie, huu ni ushindi usio wa kawaida. Nataka tuombe pamoja na wewe. Tuombe kwa ajili ya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, nataka tumuombe Mungu ndani ya mioyo yetu tuzidi kuiona hii thamani ya ajabu iliyo ndani ya Yesu. Ushirika wetu na Mungu, uhusiano wetu na Mungu, nguvu yetu tulio nayo pamoja na Mungu. Na jambo la pili, nitaomba kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ulio nayo ili kusudi Bwana apate kukutana nayo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba kwa ajili ya neema yako. Mioyo yetu itiwe nuru, mioyo yetu ipate kuangaziwa, iangaziwe furaha na ushirika tulio nao katika wewe. Sisi tumekuwa mali yako kwa kifo cha Yesu Kristo. Hii damu ya Kristo, hii damu iliyomwagika msalabani, iliyo damu iliyotolewa pale msalabani, inatupa uhuru pamoja, inatupa uhuru kamilifu. Mwana akikuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Sisi ni mali yako. Oh, sisi ni wanao, hatushtakiwi tena, ni watoto wako Baba, wa kike na wa kiume. Tunakushukuru Baba, tunasema asante. Hatuna deni, tumeachiwa huru, tumewekwa huru kabisa bila hatia yoyote. Asante Baba, kwa kuwa utamsaidia ndugu yangu, utamtia moyo, utamuinua mahali alipochoka, atasikia kusimama tena. Nataka nikwambie ndugu yangu, upate kusimama. Ikiwa hujawahi kumpokea Bwana Yesu, basi mpokee siku ya leo. Leo anakutangazia msamaha wako, anakutangazia ondoleo la dhambi, maana damu ilimwagika msalabani kwa ajili yako. Damu ilimwagika msalabani ili upate ukombozi. Pokea ukombozi ulio katika Kristo. Pokea nguvu iliyo katika Kristo. Pokea kufunguliwa kuliko katika Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Jambo la pili, nataka niombe kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Yawezekana uko hapa unaumwa, una magonjwa, una mambo yanakusibu, una mambo yasiyokaa sawasawa. Nataka niombe kwa ajili yako. Mkono wa Bwana ukuguse pale ulipo. Katika jina la Yesu Kristo, ninatamka kufunguliwa. Mkono wa Bwana ukakuguse pale ulipo. Upokee uponyaji wa Mungu. Pokea kufunguliwa kwa Bwana katika jina la Yesu. Bwana akakuguse pale ulipo. Ninakutangazia uhuru. Uhuru uliotolewa msalabani. Wewe ni mtu huru. Majini, mapepo, mizimu na kazi zote za giza hazina nafasi kwako. Wewe ni mtu huru. Pokea uhuru ulio katika Kristo.
Pokea kufunguliwa kuliko katika Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Uwe huru kwa jina la Yesu, uwe huru kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ninakukemea e ugonjwa, ninakukemea e maradhi, e virusi, katika jina la Yesu Kristo. Mwachie mtu huyu kwa jina la Yesu, mwachie kwa jina la Yesu, akapate kufunguliwa, akapate kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa kwako, pokea kufunguliwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka niseme hivi, ikiwa una maswali yoyote yale, ikiwa una ushauri, ikiwa unahitaji maombi zaidi, tafadhali niandikie kwa namba hii 0713787674. Lakini pia tunapatikana katika Instagram, YouTube na Facebook. Andika Pastor Goodluck Nyerembe, nawe utakuwa umetupata ili kuendelea kusikiliza neema ya Bwana na upate kufunguliwa zaidi na kuwekwa huru, maana ukiifahamu kweli, nayo kweli itakuweka huru. Bwana akubariki sana. Mungu akubariki. Amen.